Kikawaida kawaida kwa wale wamiliki wa magari hawezi kukosa marafiki ambao hawana magari. Wewe umebahatika, Mwenyezi Mungu amekusaidia, umepambana kivyako, umepata gari, sawa. Lakini kuna wale ambao hawana magari na ni rafiki zako, na wakati mwingine wanakuomba lifti na mnawapeana lifti, mnaenda kazini, mnaenda sehemu nyingine ya kibao tu, unamshusha home na nini, vitu kama hivyo ni vya kawaida. Sasa kuna marafiki ambao walisema wamechoshwa kumpa rafiki yao lifti kila wakati kwa sababu rafiki yao hana gari. Tukio limetokea huko Afrika Kusini na inaripotiwa kwamba huyu jamaa marafiki zake wamemnunulia gari, walimchukua wakamfanyia surprise, wakampeleka kwenye showroom. Gari ziko kali mpya pale, alafu wakamchagulia moja tena lilikuwa limefunikwa. Walipomfanyia surprise, alipofika tu showroom wakafungua ili jamaa alione gari lake ambalo wamemnunulia, wakisema kwenye video wakisikika wanasema maneno ya kwamba tumechoka kukupa lift kila siku. Kwa hiyo akamnunulia hilo gari. Jamaa ameondoka showroom na bonge moja la tabasamu. Jamaa mwenyewe hakuamini, akazunguka zunguka. Kwa hiyo sasa hivi tena atakuwa haombi lifti kama ambavyo amekuwa akiwasumbua marafiki zake ambao wanadai kweli amekuwa akiwasumbua kwa kuomba lifti. Hii imetokea huko South Africa. Je, wewe ulishawahi kumfanyia nini rafiki yako kwa kumpatia kitu ambacho wewe unacho lakini yeye hana?
This is for you, my baby.
Go, dog. Let's go, dog.
What do you mean, dog? I mean, you can get inside, you can drive it, dog.
Oh, wait, wait. Vector, what are you doing here, man? Wait. Woo, no, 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 no.
No, no.
He can't believe it.
Don't you be breathing heavy now.
Yeah, man.
No, guys. What's going on?
It's your whip.
Dog, that's your whip.
What do you mean that's my whip, bro?
That's your whip.
That's your whip, man.
It's your car, man.
What do you mean that's my car?
That's
That's not
You're gonna drive.
your car, man.
car, bro.
That's your whip.
You're gonna drive. You've been annoying us. You ain't driving, so you're gonna drive.
My boy, I'm tired of picking you up after gym.
Everyone's tired of picking you up, actually. So drive, bruh.
You're buying breakfast for the next 2 weeks.
By the way, you buy breakfast for the next 2 weeks.
What? Collect it from that. Damn, man. Drive the car. Start the
Hii ni YouTube ya Millard Ayo. Hakikisha umebonyeza subscribe palipoandikwa subscribe na ubonyeze ile kengele pale pembeni ili uzipate notification ya habari zote zinazokufikia saa 24 zinazowekwa hapa kupitia YouTube ya Millard Ayo. Kuanzia habari za mastaa, michezo, vituko kama hivi, habari za siasa na mengine pia. Usisahau pia kujiunga na mimi kwenye Instagram, natumia jina hilo hilo la Millard Ayo. Instagram, Facebook, Twitter, kote huko jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kuinstall application ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Google Store pamoja na Apple Store kwa jina hilo hilo moja la Millard Ayo.